Mheshimiwa Grace Victor Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Mheshimiwa Spika, sisi sote ni mashuhuda, tunaona jinsi mmomonyoko wa maadili ulivyokithiri katika nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaona jinsi matendo ya ukatili yalivyo katika nchi yetu. Watoto wananyanyasika, wanabakwa, lakini tunaona wazee wamekuwa wakinyanyaswa pia. Tumeona pia jinsi ambavyo matendo haya yamekuwa yakiendelea. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tumeona kuwa kuna changamoto ya msongo wa mawazo kwa wananchi walio wengi. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo limejitokeza. Hata Mheshimiwa Waziri wa Afya alipokuwa akihitimisha alizungumza Mheshimiwa Spika kwamba kumekuwa na changamoto ya watu kutokuwa na afya ya akili. Lakini Mheshimiwa Waziri katika hotuba yake amezungumzia huduma za ustawi, maafisa wa ustawi wa jamii, na ameeleza katika ibara ya 72, kama utaniruhusu ningesoma
Endelea, tushasoma. Wewe tengeneza hoja yako.
Mheshimiwa Spika. Na katika ukurasa wa 61 amekiri Mheshimiwa Spika kwamba kuna upungufu wa maafisa ustawi wa jamii kwa asilimia 95.3. Ukiangalia katika mitaa ambako ndiko watu wako wengi, kuna upungufu wa maafisa ustawi wa jamii 14,559 ambao ni asilimia 99, na yupo kwenye kata moja tu.
Kengele imegonga, hoja yako ni ipi?
Mheshimiwa Spika, naomba commitment ya serikali kuhakikisha kwamba wanaajiri angalau zaidi ya asilimia 45. Nisiporidhika nitaomba kutoa shilingi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri ambalo linaonyesha ameguswa sana na haya maswala na anahitaji kuona serikali inafanya nini. Ni kweli kuna upungufu wa hawa watumishi kwa kiwango hicho, na kama tunavyoona serikali baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda hii wizara, kwanza ina mwaka tu mmoja, amesha ajiri maafisa maendeleo 800 na tumewanunulia pikipiki 85 kutoka kwenye wizara yangu tumekabidhi jana, na wizara zingine zimefanya hivyo kuwawezesha. Hilo la kwanza. Vile vile hata wa maafisa ustawi wa jamii hoja zipo zilishakwenda kama ilivyoenda hii, wakaajiriwa, mpango wa ajira unakuja. Lakini tumeenda mbele tukajiongeza, tukasema sasa mbona kuna wengine sokoni wapo wamesoma hawana kazi. Tukasema tutengeneze sheria ya taaluma ya ustawi wa jamii na huduma za ustawi wa jamii. Wataalamu wameshaanza kufanya ili tuanze kuwasajili, wawe na msajili, wapate leseni. Kutakuwa na private services vile vile za kada hii. Kwa hiyo tutaona vituo vikifunguliwa vya kisaikolojia. Tunashirikiana na wataalamu wa saikolojia chini ya rais wao taasisi ya TAPA, Tanzania Psychology Association. Kwa hiyo kuna mambo yanakwenda, mkitupitishia hizi hela mwaka wa pili mtaona mambo mazuri zaidi katika eneo hili tukishirikiana na Wizara ya Afya. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Grace Tendega.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hayapo humu kwenye taarifa, basi naomba kutoa hoja.
Wewe sema unashika shilingi unarejesha.
Naomba kutoa hoja wenzangu waweze kuchangia.
Kashakwambia wewe umesema unataka commitment na yeye ndo kaitoa hapo commitment. Endelea na kusikiliza.
Naomba kutoa hoja.
Haya, hoja imeungwa na watu wa upande wako, mtachangia watu watatu. Mheshimiwa, lakini muwe mmeielewa hoja yake kabla sijaanza kuwakalisha chini. Hoja yake inahusu ajira ya maafisa. Maana kule kwenye mmomonyoko alishatoka akaenda huku kwingine. Haya. Waheshimiwa, nimesema mtachangia watatu. Naona bado mmesimama wengi, kwa hiyo jichagueni wenyewe. Watatu mmeshasimama. Mheshimiwa Salome Makamba, Mheshimiwa Esther Matiko, Mheshimiwa Anatropia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Commitment ya anayeomba Mheshimiwa Grace Tendega ni kuajiri maafisa ustawi wa jamii na sio maafisa maendeleo ya jamii. Hiyo moja. Lakini pili, commitment ya Mheshimiwa Waziri inatakiwa ionekane kwenye mipango yake.
Ngoja, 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 ngoja.
Ukiangalia
Hizo ni kada mbili tofauti.
ndio.
Ni kada mbili tofauti, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, hizi ni kada mbili tofauti.
Mheshimiwa Spika, tuna kada mbili. Tuna kada ya maendeleo ya jamii, Community Development Officers, na tuna kada ya maafisa ustawi wa jamii. Nilichosema ni kwamba
Uliosema wewe wanaajiriwa ni wepi?
Walioajiriwa wa 800 ni wa maendeleo, lakini hawa wa ustawi wa jamii nao tulishapeleka maombi. Nikasema ajira ina wizara ina mwaka mmoja, kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Tumeanza wa maendeleo, hata wao maafisa ustawi wa jamii nao wataajiriwa, lakini tumekwenda mbele kujiongeza kwamba ajira hazijawahi kutosha serikalini kwenye sekta yoyote, tufanyeje? Wako wastaafu wanataka kufungua huduma binafsi za kutoa huduma za kisaikolojia, tuwatengenezee sheria ili nao waweze kufanya huduma hizi, tuongezee wigo wa wataalamu nchini, na hayo nimeandika kwenye hotuba yangu.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kurudia hoja ya Mheshimiwa Tendega. Tunahitaji maafisa ustawi wa jamii. Ukiangalia instrument ya Mheshimiwa Waziri, instrument yake, key function ya wizara hii ni iko kwenye watu wa ustawi wa jamii. Hawa watu ndio wanatoa ushauri nasaha, nasihi. Hawa watu ndio wanaohusika na kuwafanyia counseling watoto. Hawa watu ndio wanakaa kwenye hayo madawati ya kijinsia. Watu wa ustawi wa jamii ndio kazi kubwa ya wizara hii tunayojadili leo.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, hiyo moja.
Kengele imegonga. Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Tendega kutaka serikali iweke commitment walau ya kuajiri 45% ya afisa ustawi wa jamii. As it stand now ni 65.5% tu. Ukiangalia hapa wametoa kipaumbele mwaka wa fedha 2022/23. Wametueleza wanaenda kuajiri afisa maendeleo ya jamii 800. Wakati ukiangalia kwa hotuba yake mwenyewe amekiri kwamba upungufu kwenye upande wa afisa maendeleo ya jamii ni 43% tu. Sasa kama wana upungufu wa 43% afisa maendeleo ya jamii yetu, tunaenda tena kuongeza ajira 800 kwenye upungufu mdogo ukilinganisha na ustawi wa jamii. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba serikali licha ya kwamba hii ustawi wa jamii ndio the key role kwenye wizara hii, hawajaipa uzito. That's why you are saying mimi nimepitia hotuba yake yote, hamna sehemu ameweka mpango mwaka wa fedha 2023/24 anaajiri afisa maendeleo ya jamii. Ndio maana tunasema watoe commitment ya kuajiri afisa maendeleo ya ustawi wa jamii.
Kengele imeshagonga. Kengele imeshagonga. Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa kutoa hii nafasi tujadili. Kupanga ni kuchagua. Leo tunaona kwamba tuanze na maafisa maendeleo wa jamii, lakini tulipaswa kuanza na maafisa ustawi wa jamii. Ukiangalia msingi wa jamii, hata neno lenyewe lina connotate ustawi wa jamii. Hapa ndo tunaangalia wanaowasikiliza watoto kwenye jamii. Leo tuna incidents za watoto kubakwa kuanzia kwenye familia kuja kwenye vituo wanakolelea, lakini sio hiyo tu. Leo kuna changamoto hata ya ndoa zinazovunjika. Watoto wanaobaki pale wanaenda kueleza changamoto zao wapi? Narudia pale, kama kupanga ni kuchagua, tulipaswa kuanza na maafisa ustawi wa jamii hata kabla ya maendeleo. Na kuomba sana Mheshimiwa Spika, ili swala mliangalie kwa upana wake.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeisikia upande wa serikali hoja, na kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, naomba nichukue nafasi hii kuwajulisha kwanza mtoa hoja, lakini pia na wote waliochangia na waheshimiwa wabunge kwamba serikali imeliona jambo hili, na kwa mwaka wa fedha unaokuja tumepanga kuanza na 350 kwa sababu tulionao ni wachache, sio kwamba hawapo kabisa, ni wachache. Wizara inajitahidi kuja na mpango wa kuzibaziba kwa kuja na mpango wa kuchukua hata waliostaafu, lakini na sisi tumeanza na 350 kwa kibali kitakachotolewa na Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu, na tumeshatenga kwenye budget. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda na mahitaji yanavyoonekana na uhitaji huu ambao unalazimishwa na situation tulionayo sasa, masuala ya mmomonyoko wa maadili, mimi nadhani kwa mwaka unaokuja tutakubaliana hapa, tutaongeza nafasi zaidi hizo, kwa sababu tujue tuna mahitaji mengi, tuna upungufu wa maeneo mengi. Kulikuwepo jana Wizara ya Elimu hapa mlizungumza masuala ya upungufu. Kwa hiyo upungufu ni mkubwa, lakini tutaanza na hao 350. Mheshimiwa Spika. Yeah.
Mheshimiwa Grace Tendega.
Mheshimiwa Spika, ukiangalia logic peke yake, huku kuna upungufu wa watumishi 21,000 na 82,000.
Lakini huku kuna upungufu wa watumishi 996. Sasa ukiangalia tu hapo unaona jinsi ambavyo wamepeleka kule 800, huku wakapeleka, hata wakiongeza hao 300 bado asilimia ni ndogo. Mheshimiwa Spika, angalau basi wakiongeza wakaongezeka hata asilimia zikafika hata 30, inaweza ikasaidia kupunguza adha ambayo mpo kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niombe tu Mheshimiwa Waziri, kwa kweli uwe na commitment kwa maafisa ustawi wa jamii. Nitakurudishia shilingi yako, lakini uhakikishe kwamba wanakuwepo katika jamii ili waweze kusaidia wananchi huko.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, tukumbushane tu kwamba sisi kwenye jamii tupo. Huyu afisa mmoja tu kwenye kata kama ndio tunategemea ataleta muujiza wa haya maadili kwenye jamii, sina hakika sana tunataka kulitazama kwa sura hiyo, lakini yote ni muhimu, ila sisi pia ni muhimu zaidi. Kila mtu afanye kwa sehemu yake, maana huyo afisa sasa tutataka kila kitu afanye yeye, hataweza, maana sisi na sisi tunahusika moja kwa moja. Waheshimiwa wabunge, tunaenda kwenye mafungu. Katibu,
Fungu 53, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, kiasi kinachoombwa shilingi bilioni 43 milioni 664 laki 963.
fungu linafikiwa.